Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa kwenye kuunganisha ibada muhimu ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye siku ya sita katika kumi la kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Tuliangalie leo as-siyamu wat-taqwa, saumu na uchamungu, mafungamano yake ni yapi? Alaqatu taqwa bisiyam, mafungamano ya uchamungu na hili la saumu. Wasihatuhu, na kusihi kwake. Wasubulu tahaqquqi taqwa, na zile barabara za kuhakikisha huu uchamungu. Tuliangalie suala la asiyamu wattaqwa. Naam, Ramadhani ndugu zangu katika imani, hakika si jambo lingine, imewekewa sharia ili lihakikishwe hili lengo ambalo haliwezekani kwa mwanadamu kabisa kuokoka mpaka kwa hili lengo lenyewe. Na lengo lenyewe ni pale Mwenyezi Mungu alipoifunga aya kwa kusema la'allakum tattaqun, ili mupache kumcha Mungu. Ukianza hii aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ukifuliliza mpaka itaifunga Mungu kwa la'allakum tattaqun. Kwa hivyo ni lengo ambalo halimkiniki kwa mwanadamu kuokoka nalo mpaka awe nalo. Wattaqwa, na hili la taqwa, ucha Mungu, tutlabu fi kulli shay, la ucha Mungu latakiwa katika kila jambo. Lianna Allah azza wa jalla, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, lam yashra' lana liimsakina ani ta'am, hakutuwekea sisi sharia la kujizuia kwetu na kula, washarab, na kunywa, fahasa peke yake. Si kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi sharia ya kuacha kula na kuacha kunywa min tului alfajri sadiq ila ghurubi shams au ila tahaqquqi ghurubi shams fahasab peke yake. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna na mengine yaliyochuzuia, na utakuta kwamba kuwa hapo ndipo utapata mafungamano ya uchamungu na saumu na saumu na uchamungu. Wa innama qala lana rasulu sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema kutuambia sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia hili haliko kwenye kujizuia na kuacha kula peke yake na kuacha kunywa peke yake. Man lam yada qawla zur, yoyote asoacha kusema uongo, wal amala bihi, na kuutumia uongo, akawa yeye yuko kwenye kufunga na ni mrongo na huutumia urongo na kunena uongo, falaisa lillahi haja, basi Mungu hana haja kwa mtu huu, fi an yadaa taamahu wa sharabahu, kuwa takula kwake na kuwa takunwa kwake. Sasa angalia hapa, walidhalika asiyamu imsakun, saumu ni kujizuia, na kujizuia kwenyewe si kujizuia na kula tu na kujizuia na kuwata kunywa tu. Hayo miongoni mwa mtu kuhesabiwa amefunga, bali imsakun ani radhaili, kujizuia na mambo machafu, ani sayiati, kujizuia na mambo maovu, an kalimati sui, kujizuia na neno ovu, wa fi'lu tayyibati, na kutenda mazuri. Sasa kujizuia na yote hayo, na ni kweli Kujizuia hata na kuzungumza, wahesabiwa umefunga. Inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya, nimemwekea nadhiri Mungu ya kufunga, na kufunga kwenyewe sitonena na yoyote, sitozungumza na yoyote. Na kwenye saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kujizuia tulikokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia nkujizuia na maneno machafu ama na neno chafu. Watilka hiya taqwa, na huo ndio ucha Mungu. Sasa utaona kwamba kwa hapa mafungamano, ukifunga umefunga kwa kuwatakula na kuwatakunywa na kujizuia na maneno yasiyokuwa maneno machafu, waambiwa umefunga. Na hili ndilo la ucha Mungu. Usipomcha Mungu huwezi kujizuia na hayo. Kwa hivyo linalotakiwa kwenye maneno ni maneno mazuri kwa watu. Waqulu linnasi husna, sema maneno mazuri kuambia watu. Kwenye aya nyingine, waqulu qawlan sadida, semeni maneno ambayo ni mazuri. Tena kunena mazuri kwenye natija tutakaoipata, kujizuia na maneno maovu, lakini tukatemka maneno mazuri. Angalia kwenye kutemka mazuri mazuri, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. Angalia munada hii ni nidau rrahmani li ahli liman, enyi mulioamini ncheni Mungu. Waqulu qawlan sadida, na musemapo semeni maneno mazuri. Mukisema maneno mazuri, natija yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawachengezea mambo yenu, na tunataka kuchengekewa na mambo yetu. Wayaghfir lakum dhunubakum, atawaghufiria na dhambi zenu. Na tuko katika shahrul maghfira, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waman yutii llaha wa rasula, na mwenye kumtii Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika amefaulu kufaulu kuliko kukubwa. Falitaqwa talazumun wattisalun bisiyam, kwa hivyo ucha Mungu unakulazimiana na kuungana na hili la saumu. Abu Huraira radhiyallahu anhu suila ani taqwa, aliulizwa kuhusu ucha Mungu. Alipoulizwa ucha Mungu ni nini, sikia jawabu ya Abu Huraira kunjibu asailu, yule aliyeuliza, hal akhadhta tariqan dha shauki, je, umewahi kufuacha ndia, umewahi kufuata barabara yenye miba? Barabara ina miba, umewahi kuifuata? Abu Huraira amuuliza, anjibu aliyeuliza. Qala, yule bwana aliyeuliza kasema, naam, ndiyo, nimewahi kufuata barabara yenye miba. Qala, Abu Huraira akamwambia, fakaifa sanata, ulifanyaje ulipokuwa umeifuata hii barabara yenye miba, ulifanyaje? Qala, huyu bwana kasema, idha raaitu shauka adaltu anhu wajawaztuhu, ni uonapo mwiba basi hukengeuka, hujiepusha na ule mwiba Au kasartu anhu, ni hivyo kwa maana ibara hii adaltu anhu wajawaztuhu au kasartu anhu, ni kwa kuwa nimeuona huu mwiba basi huuepuka usinidunge. Alipojibisha hivyo Abu Huraira akamwambia, dhaka taqwa, basi huo ndio ucha Mungu. Kwa nini? Una hadhari, umejitukulia kinga ya mwiba usikudunge, una hadhari mwiba usikudunge. Abu Huraira akamwambia huo ndio ucha Mungu. Kwa maana ufafanuzi, if'al fi nawahi, fanya wewe katika makatazo aliyokukataza Mwenyezi Mungu, kama fa'alta ma'a shauki, kama jinsi ulivyofanya pamoja na huo mwiba. Hivyo ulivyofanya kujitenga na mwiba usikudunge, basi ndivyo jitenge na makatazo. Huo ndio ucha Mungu. At-taqwa, Uchamungu una mafungamano makubwa na saumu. Hiya abrazu ahdafil siyam, ni katika malengo yaliyodhihiri sana katika saumu. Lengo la saumu ni uchamungu, na bila uchamungu huwezi kufunga, utajizuia tu na kula na kunwa. Walhadafu min assiyami tahqiqu taqwa, na lengo la saumu ni kulihakikisha hili lengo la uchamungu. Wattaqwa, na uchamungu, hiya alhikma, ni hikma. Wa thamaratu saumi aludhma, na ndio matunda makubwa ya saumu. Haya ndio mafungamano ya saumu na uchamungu, kwa Mungu kuifunga aya la'allakum tattaqun. Ja'alana Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wacha Mungu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa